Umeniacha. Njoo kidogo niletee hela. Chochote nipe. Kwa sababu una mwezi wa 4 una ada yako kila mwisho wa mwezi kunipa 500,000. Una mwezi wa 4 haji hujafanya na kushtaki mbele za watu. Tatizo ni nini mwezi wa 4? Alhamdulillah kila mwisho wa mwezi lazima nione. Nipe hapa. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imenijia kitu wakati nilipoingia hapa, nikaiona kabisa ile raudhatan min riyadhil janna ambayo siku chache nyuma nilikuwa pale katika mji wa Madinatul Munawwar. Hapa msikiti wa Mtoro, wakati anatolewa salamu hizi, nikamuona almarhum Sheikh Qasim Juma, sisi tukiwa wadogo, akifanya hiki alichokuwa akikifanya Sheikh Abbasi, lakini yeye alikuwa na mshindo, anakwenda kwenye mimbar, kulikuwa na mimbar pale katikati, mshindo anakwenda akiwaita mabwana wakubwa wakati ule kwa ile sauti yake, commanding language. Njoo hapa Sheikh nani, anamuita Sheikh Nurdin, anakuja nani, anakuja. Basi Sheikh Abbasi umetukumbusha almarhum Sheikh Qasim bin Juma, Mwenyezi Mungu amrahamu, Sheikh wetu Sheikh Abdallah Chaurembo, Mwenyezi Mungu awarahamu. Lakini hapa hakika ni raudhatan min riyadhil janna, kwa fahamu za kibinadamu imenijia hivyo, na Mwenyezi Mungu ajalie idumu shughuli hii, iendelee kustawi. Watu wasiojua kaswida ya kwanza ya dufu ndogo hizi walizosoma Abbasia pale ilisomwa hapa, maulidi ya kwanza kubwa kabisa mwishoni mwa miaka ya 70, 79, kaswida yenyewe ikiitwa Minazal, Salatullahi ala al-mukhtari minazali. Hiyo imesomwa hapa, sisi wadogo kabisa na Sheikh Abbasi na Maalim Salim ndio waitikiaji miaka hiyo, na nai ilisomwa hapa 1979. Basi Sheikh Salam, nimezitoa nzuri, mzigo upo, na nimemsikia Mheshimiwa Zungu hapa kasema habari ya Sudani, kafumba fumba lakini tu ndo naibu spika. Basi leo nammezea na mimi nitamjibu kesho inshallah.
Naam. Sasa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza kuna jambo moja nichukue tahadhari mapema. Inawezekana kuna baadhi ya mashekhe, Sheikh Muhammad Hariri nimemwona yupo hapa. Ikinitokea kibinadamu, naomba radhi mapema. Yaani kama sijakutaja si kwa njia ya kukudharau. Najua hatari mojawapo ya kutaja majina ya watu katika shughuli inaingilia hivi, baada ya kumalizika shughuli sasa vinatoka vidudu mtu. Bwana, una kwani Sheikh Abbas una haja kuona pale? Kakuona akupendi tu. Tayari ndio wako pale kuona wanavaa viatu. Yaani hata yule mbona wa jirani wake alimtaja, ina maana haja kuona pale? Kakuona kaka, si unajua mambo yake yule. Sasa hatari kweli kweli kutoka maulidi afu kupata dhambi. Sasa ikitokea sijakutaja basi nisamehe, yani sijafanya kwa makusudi. Na nikikuona tu na kuchomeka na kutaja. Lakini sasa the question is, tutataja watu wapi? Tutakuwa maulidi yote tuna kama labari hivi. Wabisaidina wabisaidina inshallah. Sasa hivi Sheikh wa mkoa, speaker inarudi kwako. Kuna mambo mawili. Either maki atakayemaliza ni Sheikh Talib. Either useme au itangulie Qur'ani ili kukaribishe Sheikh Abdullah Rajab. Na Sheikh Abdullah Rajab wakati unasoma kama utapewa idhini na Sheikh wa mkoa, soma bi mukhtasar sana. Mashambulizi piga ile kama hizi za salamu hizi, lakini za uhakika. Naam. Haya ndio amri, ndio Sheikh wa mkoa wewe. Ampelekeni sasa speaker Sheikh. Nimemsimamisha mimi ndugu yake mpenzi kabisa. Akitoka hapo huwa tuna tabia kuvaliana makoti, atanivulia. Mpe Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.